Chama chetu na sisi viongozi wa Chadema tutafanya yale tunayoweza. Wanachama wenzangu, kwanza msiogope. This is a kick of a dying horse. Farasi ambaye yuko dakika za mwisho, CCM imefika mwisho, ndiye anarusha mateke ya aina hii. Na sisi we won't be blackmailed. Hatutakubali kuwa blackmailed. Hakuna atakayetushinikiza kufanya kitu ambacho kiko nje ya utaratibu wa sheria na nje ya haki. Hatutakubali. Hatutapigia mtu yoyote magoti kwa uongo. Kwa wanachadema wawe imara. Mawakili wetu watashughulikia mambo haya. Tunajua mahakama zetu sheria hazifuatwi, lakini ni vizuri tukaweka rekodi. Natumia nafasi hii kuagiza mawakili wetu, mwanasheria mkuu wa chama na mawakili wengine wote, aandae timu maalum za kuendelea kupambana kuhakikisha viongozi wetu hao wanaachiliwa immediately, wanarudi kwenye shughuli zao. Wanachama wetu nchi nzima, hakikisheni mnaonana na familia hizo za watu ambao ndugu zao wamekamatwa, tuwasaidie familia zao zisilale njaa kwa sababu watu wao hawapo. Kile kama tutakula makande, tutakula makande wote. An injury to one of us is an injury to all of us. Maumivu ya mmoja wetu ni maumivu ya wanachadema wote. Kesi ya hawa viongozi sio kesi ya wale viongozi tu, ni kesi zetu sote wanachadema tulioko nje. Tunahitaji kuwa na mshikamano zaidi kipindi hiki, testing time, lakini nyakati nzuri ambazo wazungu wanasema when the going get tough, the tough get going. Mwendo unapokuwa mgumu, wale wagumu ndio wanasonga mbele, na ni kipindi hiki ambacho wanachadema tutapimwa na tutaona ni kwa kiasi gani tunaamini yale tunayoyapigania, tunaamini kiasi gani katika kubadilisha nchi hii, tunaamini kiasi gani katika kuleta mabadiliko ambao watu wengine hawataumizwa kama tunavyoumizwa na Samia, ili watu wengine watakao kuja kuishi baada yetu waseme wazee wetu waliishi wakatuondolea adha, wakaumia ili sisi tuishi vizuri. Wakumbuke makaburi yetu, wakumbuke majina yetu kwamba hawa walitoa damu zao na miili yao ili leo sisi tuendeshe gari bila hofu. Nchi imejaa hofu. Hakuna anayejua nani atatekwa, hakuna anayejua nani atawekewa kesi, hakuna anayejua nani atapigwa risasi. Nchi imejaa hofu. Tunapaswa kuondoa hofu hii, na hofu hii ni hofu inayoletwa na serikali dhalimu ambayo haijachaguliwa na watu. Tusaidiane. Nyie ambao kama ni waandishi wa habari kweli, andikeni vitu ambavyo vina msingi na nchi hii. Tusilete propaganda, hakuna ambaye yuko salama hapa. Mkitumiwa kupewa vishilingi 50,000, mnatoka kwenye hoja ambazo ni za msingi. Badala ya kuandika mambo ya msingi, mnaandika mambo ya kitoto. Watu wanaiba pesa kwenye mafuta, watu wanabambikia watu kesi, watu wanaiba pesa kwenye bandari zinauzwa, ardhi ya nchi yetu. Huyu mama anakwenda kuzindua eti ujenzi wa SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma. Hivi unaweza kwenda shambani kuvuna mahindi wakati hata hujalima shamba? Hiyo SGR ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Tabora imemshinda. Anaenda kuzindua tena kipande kingine ambayo ile ya kuunganisha hana. Hivi sisi ni wajinga kiasi gani? Haya ndio mambo ya kuandika, kuwaeleza Watanzania nini kinaendelea. Yaani wewe unataka uhamie kwenye nyumba huna hata msingi, huna hata jiwe tu, unaenda kujenga una mabati, huna msingi, unaenda kuwezeka kwenye nini? Kipande cha SGR cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kilijengwa kikaachwa pale. Tangu hapo nyie tuko hapa Mwanza miaka mitatu minne yote ya huyu mama, umeshaona hata nondo inawekwa hapo. Leo anaenda kuzindua kingine. Si umalizie hii kwanza hii. Hii tu hapa haipo, imemshinda. Sasa unazindua ya kutoka Kigoma, si Tabora kwenda Kigoma. Sasa hiyo utaiunganisha na nini? We are not fools. Sisi wajinga. Deni la taifa limepanda. Huyu mama amekopa kwa miaka 4 ya kwake trilioni 59. Marais wote tangu uhuru mpaka sasa wamekopa trilioni 54 tu. Yeye miaka 4 tu trilioni 59, na hazijulikani ziko wapi.
Nchi inaenda shimoni na sisi tupo tunashangilia ujinga. Watu wamebambikiwa kesi za uongo. Kwa tusaidiane. Ninawasihi wazee wa nchi wajitokeze. Huu ni wakati wa kusimama na kuhesabiwa. Wana taaluma, vyama vya wafanyakazi, kama serikali hii imefikia stage ya kutaka kumonopolize mawazo ya watu, thinking, utakuwa umekaa nyumbani, watakuuliza unafikiria nini, na watakuua kwa kile unachofikiria kichwani kwako, kama mawazo yao yatatofautiana na ya kwako. Uhuru wa kutafiti, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kielimu, chuo kikuu. Hii ni jambo kubwa. Hili ni jambo kubwa kuliko yote. Chuo kikuu ni sehemu ya kusugua fikra, ni tanuru la kuoka mawazo, ujuzi, uelewa. Chuo kikuu sio sehemu, sio tanuru la kujaza watu hofu. Chuo kikuu sio kiota cha vitisho. A university. Mwalimu wa chuo kikuu anapokamatwa ni signal kwamba Samia anataka nchi nzima hii tuwe mambumbumbu. Hatutakubali kuwa mbumbumbu. Wale wachache mtakao kubali, kubalini nyie. Sisi wanachadema hatutakubali at least kuwa mambumbumbu ambao Samia atafikiri kwa niaba yetu. Hatakubali. Hatasimama. Tutahesabiwa. Na Mungu atatuongoza kuokoa nchi hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba nizungumze kitu kimoja ambacho huenda kitakuwa tofauti. Sisi wanaharakati tuna shida moja. Tuna shida ya kutolewa kwenye focus kirahisi sana. Tunapelekwa na upepo na wameshatugundua na sasa hivi wanaenda na upepo na wao wa kwetu sisi. Sasa iko hivi, mimi nitakuwa tofauti na wengi. Alafu lazima mfahamu kwamba sisi sasa hivi hatuhitaji tume, yani tuanze tena kuunda tume ya katiba hii sijui nini, tuanze tena mchakato upya. Hapana. Tunayo rasimu ya Warioba tunaita, ambayo ile ilikamilika, na wakati huo wabunge wa upinzani walikuwepo bungeni, walikuwa wa chama tawala walikuwepo bungeni, kulikuwa kuna fair na ilipitishwa na Watanganyika wenyewe. Kilichobaki pale ilikuwa ni kutia saini tu, ambapo rais aligoma kutia saini, pamoja na kwamba walikubaliana na kila kitu pamoja na mchakato mzima, na wakaleta tena katiba pendekezi CCM ambayo inawabeba wao. Sasa sisi sio wajinga na wapumbavu. Nataka tu niseme Nchimbi usije kutubagaza na kutubananga. Mnaomuelewa Nchimbi mueleweni, lakini nataka niwaambie hivi, Nchimbi anatumiwa kutubagaza. Nchimbi kama kweli angekuwa fair, angeanza na ile tume ambayo iliunda, ilisimamia ule mchakato wa katiba mpya ambayo ilisimamiwa na Jaji Warioba. Sawa? Sijui kama tunaenda sawa. Sijui. Alitakiwa asimame, sawa, atuambie hivi mwaka fulani, kwa sababu nataka niwaambie nyinyi watoto mliozaliwa mwaka 2000, katiba mpya haijaanza kukudaiwa leo. Toka mwaka 92 katiba mpya imeanza kudaiwa na wapinzani. CCM huwa hawataki katiba mpya, na msitegemee kwamba mtapata katiba mpya kupitia chama cha CCM. Ni ngumu sana. CCM hii ikiwa kwenye madaraka, msitegemee kama itatoa katiba mpya. Nakumbuka kelele za katiba mpya hazijaanza jana. Kwa nyinyi mliozaliwa juzi, naomba tuwaambie hazijaanza jana. Sasa kama huyu baba yeye anatutakia mema sana na anatupenda sana, angesimama na kutuambia kwamba sababu gani zilizopelekea ile tume, ile katiba ile ambayo ilipendekezwa na wananchi wote, ile ambayo ilisimamiwa na Warioba na mwisho wa siku tukaita katiba ya Warioba, kitu gani kilisababisha isipitishwe? Sisi ile tulikubali na ile ndio iko haki, iko na usawa.
Kwa sababu sisi wenyewe Watanganyika tuliikubali. Sasa hivi wanataka kutuletea katiba ambayo wao ndo wataiweka humo ndani vitu vyao, watajua na nini. Na nataka niwaambie hamtojua mle ndani kuna nini na mtaikubali. Hatutaki katiba mpya tu, tunataka katiba ambayo sisi wenyewe tutaipitisha. Kilichobaki kilikuwa ni saini tu, ikashindikana kutiwa saini na Magufuli wakati ule. CCM waliipitia wakaona, hii bwana hii haitufai, tutashindwa kula, tutashindwa kuiba, tutashindwa kujilimbikizia mali, sisi tutashindwa kupeana uongozi kama upumbavu wao wanaofanya sasa hivi, kila mtu anaandaa mtoto wake kuwa kiongozi. Wakaona kwamba ile haitowabeba, wakaachana nayo, wakaleta hiyo pendekezi yao nasikia. Sasa tusitolewe kwenye focus. Achaneni na Nchimbi bwana nyinyi. Achaneni na Nchimbi. Nchimbi anakuja anatuambia si tupiganie katiba mpya. For which way? Nchimbi unataka tupiganie katiba mpya for which way? Kwa nini unatuambia sisi tupiganie? Yaani sisi ndo tupiganie for which way? Tuambie tufanye nini tupiganie? Tukitaka kuandamana mnatoka mnafunga barabara, mnaua ndugu zetu. Yaani for which way? Tukisema hamsikilizi. Huyu huyu Samia wenu alisimama na kusema kwamba ndani ya siku 100 atatoa katiba mpya. Yaani yule mama niliongo afu linashindwa hata kuelewa kwamba linaongea na watu ambao wana akili pia. Hivi mnajua tumewachoka. Hivi mnajua kwamba katiba mpya ni haki yetu sisi Watanganyika. Tunataka katiba ile, rasimu ile ya Warioba ipitishwe. Kama kuna vipengele mle ndani ambavyo tutakuja kurekebisha ni vichache, na jambo la muungano ndo kitu ambacho mle ndani hakipo. Sisi hatuutaki huu muungano wa kipuuzi. Hatuutaki huu muungano. Ndo kitu ambacho kiko mle ndani ambacho kinatakiwa hakipo mle ndani. Kuhusu muungano, Lakini ile rasimu ya Warioba tunaitaka hiyo. Nchimbi usitufanye sisi ni wajinga. Hatutaki kumwaga. Sisi kila siku tunaombaomba misaada, ina maana hatuna pesa. Tunataka kutoa pesa kwenda kuanza mchakato upya. Kwa nini mnataka mchakato upya? Ule ulikuwa na kasoro gani? Ule ambao tuliufanya na tukapata katiba mpya ulikuwa na kasoro gani? Kama Nchimbi ningemuunga mkono kama angesimama na kusema kwamba jamani Watanganyika ni 1 2 3. Ile rasimu ya Warioba tulifanya 1 2 3, hatukuipitisha kwa sababu 1 2 3. Angekuwa ametuambia kitu kizuri. Lakini eti anasimama eti mdai katiba mpya. Eti sisi hapa tudai katiba. For which way? Mnaanza kumnanilii wanaharakati, mnaanza kumsupport Nchimbi kwa sababu amewataja humu, amewaongelea ongelea kwa maneno laini. Sikizeni niwaambie oya, hapa tulipofikia hata asimame nani kusema kwamba tunataka si maliziano gani kwanza ambao tutayafanya? Muuaji amegoma kukiri kosa. Kuto kukiri kosa anamaanisha kwamba yani kuto kukiri kosa anamaanisha kwamba lile kosa kwake ni endelevu na ataendelea kulifanya. Kwamba alikuwa sahihi, alikuwa sawa. Sijui tunaelewana. So achaneni na Nchimbi, mpuuzeni tu kama wapuuzi wengine. Mpuuzeni huyo Nchimbi bwana. Goodbye.
Ni businessman na kuna biashara nataka kujaribu hapa Nairobi ikiingiana, nyinyi ndio mtafanya hiyo kazi. Asante. Si ni sawa? So naleta course, niko na biashara lakini nataka kuja hapa. Nataka kuestablish mahali so that mahali nitakuguza kidogo. Na mimi sipendi kutembea na watu wengi because sikusaidii. Kama nitakupea kitu kidogo ya kazi fulani, fungua hiyo kazi fanya.
Usinisahau.
Okay? Kuwa independent, si ni sawa? Na tafadhali, waheshimiwa wanakuja na pesa na magari na mahelikopta. Hizo ni pesa zetu. Na mimi naweza advise kitu moja. Wakikuja na hizo vitu kubwa, afadhali msiende hizo meeting. Because politicians wametuzoea. Mimi nimekwambia mimi ni voter. Anajua huyu mtu takuja, tampanga, ati harambee ya 20 million. That is your money, my friend. So tukatae hizi vitu. If you don't, tusipokataa hakutawahi kuwa na mabadiliko nchini. Ni kweli? So venye umesema Prof namleta hapa.
Yes.
Okay?
Yes.
Tamleta na mimi najua hata hiyo Roots Party venye umesema Nairobi structures kuna venye iko.
Yes.
Mimi niko tayari kutembea na nyinyi, mimi ndio SG wa chama.
Asante sana.
Okay? Na nimewambia narudia, kama kuna aspirants wenye wako serious na wana hela, lakini shida inakuanga party ticket. Mimi ndio SG, mimi ndio na sign. Tafuta muda tukae chini nikupange tuingie kwa hii kitu. Hii kitu ya mila ni tamu. Tuingie tusaidiane.
Girmila ni metiawa.
Si ni sawa?
Amen.
Asanteni sana.